Katika kaunti ya Nandi, baadhi ya mashirika ya kupigania haki za kibinadamu yameandaa maandamano katika mji wa Mosoriot kwenye eneo bunge la Chesumei la kupinga visa vya mauaji dhidi ya wanawake nchini. Akiongozwa na afisa mkuu wa Africa Center for Non-Violence and Sustainable Impact Afrinov, Monica Jepkosgei, wanawake hao sasa wanaitaka serikali kuwalinda maisha yao na kupewa haki ya kuishi kulingana na sheria za katiba ya Kenya.
Ni kama tulianza mwaka wa 2024 na vituko, mwaka ambao tumesikia wasichana kina mama wanauawa, wanapatikana hata kwa mitaro, wanapatikana kwa misitu, wanapatikana wamechinjwa kama kuku. Kwa hivyo tunaamini ya kuwa kila mtu ako na haki ya kuishi, na hiyo constitution yetu inatupatia haki ya kuishi. Kwa hivyo tunataka kusema ya kuwa let us stop this na we call for an action.
To end these femicide issues ama gender based violence, lazima pia tuelewe kwamba it's a joint responsibility. Yes. Si jukumu la community peke yao, it is a joint responsibility from the government to the local organizations to the church to the community.
When relationships cannot work, let people separate in peace. If people cannot stay together, waachane kwa amani, waache mambo ya kuuana na waishi separate bila mambo ya kuuana, kwa sababu hata tukiua watu haitakuwa suluhisho kwa mambo ambayo yanaendelea katika jamii.
Kwingineko, mwanafunzi mmoja mwenye umri wa miaka 19 ameaga dunia papo hapo baada ya lori la mchanga kuhusika kwenye ajali. Kwingineko, wabunge wa kike wanataka kuongezwa kwa mgao wa hazina ya kudumisha usawa, yaani NGAAF, ili kuwafikia Wakenya wengi wasiojiweza. Kwa habari hizi na zingine zaidi, huwa hapa ni mseto habari kutoka majimboni.
Mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 19 aliaga dunia papo hapo baada ya lori la mchanga alilosafiria kuhusika kwenye ajali hiyo kilomita chache kutoka mji wa Kajiado. Watu wengine wanne akiwemo dereva wa lori hilo walinusurika na majeraha mabaya. Mwanafunzi huyo pamoja na wenzake wawili walikuwa wameomba lifti kutoka nyumbani wakirejea shuleni.
Malori yenye zinabeba mizigo saa zingine huwa madereva wanachoka, alafu wanapea mataniboi waendeshe.
Wakazi wa kaunti ndogo ya Maragua, kaunti ya Murang'a, wameandamana kulalamikia huduma mbovu za afya, ubovu wa barabara, soko kutokamilika, njia mbovu za maji taka na ukosefu wa taa barabarani.
Maragua tumeachiliwa, barabara za huku za feeder road zimejaa potholes. So tunauliza hata sisi kama town tunaweza jisimamisha, hata sisi tumefika kiwango ya kuwa municipal.
Tangible difference.
Na katika kaunti ya Kirinyaga, wadau wa elimu na viongozi wanateta kuhusu mfumo unaoleta usawa wa kielimu nchini usiowaridhisha wenyeji.
Academically, socially.
Seneta wa Kirinyaga James Kamau Murango amepinga tokeo la kigezo cha usawa ambacho anasema kimeacha baadhi ya washikadau wa elimu katika mazingira magumu bila kunufaika.
Kwa mara nyingine sisi watu wa Kirinyaga hatujaridhika na venye iligawa. Tunaona wenzetu kutoka Nyeri wamepata pesa, Kiambu wamepata pesa. Lakini pia Kirinyaga tuko na wanafunzi wengine na walimu na shule ambazo ziko katika hali mbaya sana.
Kwingineko, ujenzi wa kiwanda cha dhahabu umeleta matumaini ya maendeleo kwa wakazi wa Rosterman, Ikolomani, kaunti ya Kakamega, ikitarajiwa kukomesha vifo vya wachimbaji migodi.